Mungu anamwambia Ibrahimu, ili uilisi nchi upate mlisi utatoa sadaka. Ibrahimu hakujikunja, Ibrahimu hakujizuia, akasema natoa. Mimi sijui alikuwa navyo au hakuwa navyo. Na we Mungu anaweza kukusemesha, unaweza ukawa nacho au hauna. Kama hauna, nenda katafute. Ukitafuta mtolee Bwana, yeye anafanya. Okay. Ongeza andiko jingine. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22. Ilianza mstari wa kwanza na wa pili. Alafu utakuja kunisomea mstari wa 16 mpaka 19.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu nani?
Ibrahimu akamwambia,
Ibrahimu. Akamwambia, "Ee Ibrahimu."
"E Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa.
Akasema, mimi hapa.
Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee
Mchukue mwanao, mwana wako wa pekee unayempenda, sio usiyompenda.
umpendaye,
Maana unaweza ukaniletea usilolipenda lisiwe na faida. Leta mtoto unayempenda. Endelea mzee wangu.
Isaka,
Isaka akampointi na jina.
ukaende zako mpaka nchi ya Moria,
Ukaende mpaka nchi ya Moria,
ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya milima mmoja wako nitakayokwambia.
ukatoe sadaka kwenye mlima mojawapo nitakao kwambia. Mstari wa 16, 17, 19.
Mstari wa 16. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
kwa kuwa umetenda neno hili,
kwa kuwa umetenda neno hili,
wala hukunizuilia mwanao,
wala ukinizuilia mwanao wa pekee,
mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki,
katika kukubariki nitafanyeje?
nitakubariki,
Nitakubariki,
na katika kuzidisha nitakuzidishia uzao wako kama nyota za mbinguni
na katika kukuzidisha nitakuzidisha katika uzao wako kama nyota za mbinguni na mchanga ulioko pwani,
na mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao,
na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako,
na katika uzao wako mataifa yote duniani yatajibarikia,
na katika uzao wako mataifa yote ya dunia yatajibarikia, kwa sababu umetii ni sauti yangu.
kwa sababu umetii sauti yangu. Basi Ibrahimu akamrudia vijana wake,
Basi Ibrahimu akarudia vijana wake wakaondoka.
wakaondoka, wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba.
Ndiyo.
Ibrahimu akakaa huko Beersheba.
Amen. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Twendage sawa. Si tunataka injili za baraka. Hapa ndio natangaza milango ya baraka. Hapa ndio tunatangaza milango ya neema. Hapa hakuna pokea bila utaratibu. Siwezi nikakwambia pokea bodaboda, haujafanya kazi. Siwezi nikapokea bodaboda, nikakwambia pokea bodaboda, pokea visa kwenda Marekani, umepanda nini? Jamani, mafanikio ni kanuni eti. Shalom. Mafanikio ni kanuni. Ukikosa kwenye kanuni umepigwa. Okay. Sasa hizi ni kanuni. Lakini Wakristo kinachotutesa leo ni ile michaka michaka. Kupokea bila kugharamikia, kupokea bila kukisumbukia kitu ndicho kinachotutesa. Hivi hapa ukisikia pale wamekwambia pale wanapokea, utasikia watu walivyojaa. Si ndio? Nyinyi leo mashahidi. Ukiona tu mahali wanasema pokea gari, watu wametulia hapo. Utasikia wazee na vitambi vyao na digrii zao na master zao wametulia pale, mlisifu. Amlisifu. Hawana mambo mengi, digrii zao na master zao zinaonekana hazina msaada. Unapokea hujafanya kitu. Leo Bwana anakufanya unakutana na watu usiowajua wenye mali watakupa na wewe. Wewe kwa misingi ipi? Eti watu wa Mungu.
Wapendwa, haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa misingi ipi unakutana nao bila utaratibu? Wanaanza tu kukupa pesa. Jamani, hata kama Mungu anafungua milango, lakini wewe umefanya nini kwa Bwana? Ndipo hapo watu wametulia, utasikia wamejaa. Leo ninakutangazia unafunguliwa. Kumbe kuna mwingine kufunguliwa kwake inabidi aweke mbegu ya ukombozi. Lakini jamaa naye anataka fedha. Sikia, toa leo unapokea. Wewe uliye mgonjwa, wewe ambaye unahitaji mke, wewe ambaye unahitaji si nini, unapokea. Sikatai, lakini kuna mwingine anahitaji. Na ndio maana mtu ambaye anajua kanuni hawezi akaacha kanuni, ila wasiotaka kanuni wanaziona kanuni hazina maana, wanatafuta njia zao za shortcut. Hakuna mafanikio ya shortcut. Ukitaka hata kwenda kwa shetani kuna kanuni. Yaani wewe jitolee saizi, nenda kwa mganga yoyote wa chenyeji, lazima atakupa kanuni za mafanikio. Ukiona nakupa kitambaa kimefungwa, uwe na mashaka. Mafanikio yatahitaji sadaka maana. Hawezi akakwambia leta tu 2000 hiyo mzee unaenda kutoboa. Kweli? Shehe, hujawatembelea wale jamaa?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Wewe njoo tu na buku, mimi nakuhudumia. Unaenda kutoboa. Hey. Yaani mpendo utakesha. Yaani mpendo utasahau, utaona waganga wote waongo. Lakini ukikutana na yeye atakwambia ninataka sadaka. Hiyo hapo imeisha. Na ukikwepa tena pale na sadaka, ukikwepa kutoa kafara, hautafanikiwa. Kwa sababu umekwepa kanuni. Leo ninaeleza kanuni ya mafanikio. Adamu ameomba, Bwana ninaomba nipatie mtoto wa kulisi. Bwana alimjibu kwa nini? Si kwa maombi, kwa sadaka. Alimjibu kwa mifungo mingi ya maombi. Alimjibu kwa sadaka. Akamwambia toa sadaka. Haya, Abraham ameendelea na maisha, siku zimeenda, siku zimeenda, miaka imeenda. Mungu ameshampatia Isaka, amekuwa ni mtu mzima. Mungu anarudi. Wewe Ibrahim unataka kufanikiwa, wewe Ibrahim unataka kuwa tajiri, wewe Ibrahim unataka kuwa mkuu. Anasema ndio, ninataka. Anarudi. Anasema Ibrahim, ninaomba mtoto wako wa pekee. Upo mpendo? Yaani yule uliyemtolea sadaka ukampata. Tena Mungu amegeuka, ninaomba huyo. Watu wa Mungu. Amen.
Amen.
Vipi? Shughuli inakuwa kubwa. Abraham anasema, Mungu anasema ninaomba nipe mwanao wa pekee. Tena ameongeza neno unayempenda. Hii kanuni waganga chenyewe wanatumia eti. Yaani ukipeleka litoto ulipendi hawapokei. Ukipeleka mbabu mbabu amezeeka unasema unataka mafanikio, sawa. Umepeleka mbibi na mapengo ametoka hivi, umesema anatoa kafara nifanikiwe. Hilo limeshakuwa gege, likufie mwenyewe. Litoto limejaa makwazo nyumbani, umesema hili ndio nilitoe. Hilo pambana nalo mwenyewe. Peleka mtoto ambaye unampenda, ambaye mpaka unamtoa mpaka moyo unasikia kabisa unachanika. Hasikia moyo mpaka unauma. Ninatoa, ninatoa, lakini kwa kweli nageuka nisiangalie kinachoendelea. Mungu anasema nitolee mwanao wa pekee. Ona yeye Mungu amemtoa mwanae Yesu Kristo. Wakati Yesu yuko msalabani, yeye amegeukia pembeni, hataki kumuona mwanae. Unaelewa kitu cha namna hiyo? Yaani ametoa alafu bado moyo unamuuma namna ambavyo mwanangu anaenda kufanyiwa, lakini Mungu akasema nimetoa tayari. Na wewe ili ufanikiwe kwenye jambo lolote unahitaji umsikilize Mungu anapokuambia sadaka. Hauwezi ukakwepa. Abraham Bwana akamwambia nitolee sadaka mwanao pekee. Tena mchukue, mpeleke, nenda kwenye mlima mzuri ambao nitakwambia, ukifika hapo toa sadaka ya kuteketeza. Yaani arudi tena nyumbani. Si ndio? Arudi nyumbani. Ni heri ungemtoa madhabahuni kama Hana akasema hata kama madhabahuni nitakuwa namuona.
Ni heri. Lakini Mungu anamwambia Abraham, nenda kateketeze, yaani kachinje kama unachinja kondoo, kachinje kama unachinja ng'ombe, kachinje kama unachinja kitimoto, asionekane, choma kabisa na moto. Mwamba hivi, huyu mwamba alikuwa na akili ziko sawa eti? Sherehe. Alafu jamaa asubuhi na mapema anainuka, anamwambia kijana wangu Isaka, inuka twende. Hajamwambia hata mama yake aliyeshika mimba miezi 9 amesahau. Anajua tu mimi natakiwa kutoboa. Twende mwanangu. Twende tukamtolee Mungu sadaka. Kaisa kanako kanatoka, twende na mzee kutoa sadaka. Hakaelewi kwa kenye ndio sadaka. Anaenda na anaanza kuuliza mzee, vitu vyote tunavyo, mwanakondoo yuko wapi? Anasema wewe tulia. Bwana atajitwalia utukufu. Wewe usiogope. Bwana Ibrahim amejizabiu kwamba leo liwalo na liwe, kuelewana na mke tusipoelewana sawa, lakini nifanye kile Bwana anataka. Mama amefika mlimani, anaambia madogo vijana wake, vijakazi, nyinyi tulieni, sisi tunaenda na kijana wangu tukatoe sadaka. Tunaenda yaani akili yake anajua leo nitarudi mwenyewe. Mimi sielewi angejibu nini kwa sala. Kwa vijakazi wangemuuliza sio angejibu nini. Amesahau. Anafika kule anatandika kuni, anaitengeneza madhabahu, anachukua kuni, anacharanga, anaziweka, anakamata mwanae. Funga, weka kwenye madhabahu leo natoa kwa Bwana. Kama wewe leo ungeweza. Leo walokole ungeweza. Kama ukiambiwa laki tu umeshahama kanisa. Kama ukiambiwa 200,000 ndio kabisa unaona walokole wachungaji wote matapeli. Wewe ungeweza? 200,000 hiyo yani unatangaza yule tapeli, yule mpiga hela, ukienda pale hakuna jambo mpaka hela. Halo?
Hello.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Abraham akasema ninatoa sadaka. Wakati Bwana na Abraham anamtoa Isaka kuwa sadaka, Bwana alikuwa anamuona. Na Bwana akamwambia, oh, nimeona kwa kweli una jinsi ulivyo na moyo mkuu, haujanizuilia. Haujanizuilia Isaka unayempenda. Haujanizuilia mwanao wa pekee. Kweli wewe kuna kitu unakihitaji. Sasa tutajua wewe unahitaji mtoto. Wakati hata kugusa tu button, wewe ni buku tu. Buku tu. Buku tu 1,000. Ukijitahidi 2,000. Basi tutianege moyo hapa hapa. Ila wenzetu wanapopaa viwango tusio wakali. Tusianze kuwanyoshia vidole. Sisi tuage hapa pa wapole wapole. Amen. Amen.
Amen.
Kwenye mstari wa 16 17 Bwana anaanza kusema akaapa kwa jina la Bwana. Inamaanisha Mungu anaingia kwenye agano jipya, anasema kwa kweli kama kukubariki Isaka, Ibrahim, nitafanyaje? Nitakubariki. Kama kukuzidisha nitakuzidisha. Kukuongeza nitakuongeza. Ulikuwa una uzao, uzao wako utakuwa mwingi kama nyota za angani, kama mchanga wa baharini. Utakuwa watoto watakuwa wengi, utakuwa na mali nyingi, utakuwa na utajiri mwingi, na kila kitu utakuwa nacho. Leo walokole wametimu, mimi ni uzao wa Ibrahimu, nitamiliki kwa sababu mimi ni uzao wa Ibrahimu, nitashinda, ninatawala. Oh, katika jina la Yesu. Ibrahimu alikuwa tajiri, alikuwa ni mkuu sana, na mimi ni uzao wake, mimi ni mlishi pamoja na Kristo. Oh, ninalishi ni hali ya oho. Piga maombi mpaka kesho asubuhi. Wewe piga ngonjera hizo, tumia na vifungu vyote vya maandiko. Hamna ng'omba haitoboi. Amen. Hapa hatutoboi mpendwa. Hata kama ungekuwa mlisi. Na mlisi naye kuna vitu anatakiwa kufanya. Hebu so nimalize naye maandiko kwanza. Ongeza Mwanzo hiyo 27. Soma mstari wa anza mstari wa kwanza.
Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione,
Isaka alipokuwa mzee na macho yamepofuka haoni, akamwita Esau mzaliwa wake wa kwanza.
akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa.
Ndiyo.
Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee,
Mimi nimekuwa mzee,
wala sijui siku ya kufa kwangu.
sijui siku ya kufa.
Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani ukaniwindie mawindo,
Ndio. Uende nyikani ukaniwindie mawindo,
ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo,
ukanifanyie chakula kitamu kile ile namna ninayoipenda,
ukaniletee ili nile, roho yangu ikubariki kabla sijafa.
ili nile, roho yangu ikubariki kabla. Amina. Ishi hapo mtu wa Mungu. Hivi Esau kulikuwa kuna sababu gani ya kwenda kutafuta nani? Kutafuta minofu msituni ili ya kwamba abarikiwe. Kwa nini? Yeye ni mlisi. Yeye mlisi. Na Isaka alikuwa ni tajiri. Kwa nini asingeambiwa tu sasa mimi nimezeka, Yakobo na Esau njooni hapa, ninawapigisha wewe ng'ombe 600, kondoo 500, mbuzi 6,000, kila mmoja afe na chake. Na wewe Yakobo hivyo hivyo. Si ilikuwa inawezekana? Na ndio utaratibu, na leo tupo nawe. Leo mzee Shelembe ukisogea sogea unaangalia una vikuku vingapi, mbuzi wangapi, itisha watoto wako bwana, kila mmoja afe na chake. Sasa Isaka amefika wakati ameseka, siku zake zimeenda, anawaza lini napumzika. Anamwita Esau, ninataka nikubariki wewe, mzaliwa wa kwanza lazima ubarikiwe. Nasema amwambie Esau, nenda msituni, nenda nyikani, katafute. Hakuwa na mawindo, si unanielewa? Hakuwa na mawindo, ila ameambiwa chukua vifaa, nenda katafute. Ukisha tafuta usile wewe, leta nile mimi, nikila mimi roho yangu ikubariki. Haya, kanuni ipi sisi tunaenda nayo? Wazazi wa kiroho hata kitenge cha kwako hawajui. Baba yako na mama yako hawajui hata suruali 7,000. Hizo baraka tunazitoa. Ah, halo. Bata ni hizi ngumu. Eh? Bata ni ngumu. Hizo baraka zinakuja wapi? Tumetingwa kwenye maombi, kwenye utekeleza ya haya. Esau hakubisha, hakumwambia baba, mbona kuna mang'ombe mengi, mbona kuna makondoo? Akasema okay, akachukua vifaa vyake anaenda msituni. Fikiria msituni, ninapozungumza msituni hakuna amani. Kuna amani unakwenda kuinda, unakutana na wanyama wakali, unakutana na visiki, unakutana na jua kali huko huko porini unakotafuta, alafu wewe usile chochote, njoo ulete ale, baba yako akubariki. Haya, Wakristo tuko wapi? Tuko fungu gani? La bukubuku. Michicha pale Septemba, pale nani? Nisamee jamani, natumia malugha ngumu, lakini Mungu anielewe. Msinikasirikie sana eh. Eti, msinikasirikie sana.
Sema tupone.
Wewe usichokoze. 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 Tuko kwenye mafungo ya bukubuku. Ya 2000 2. Siku ukiona mtu ametoa, amejitahidi, ameongeza hapo 5,000. Na hapo amehangaika kutafuta change amekosa. Akikosa change amefika madhabahuni, wenzao wanatoa sadaka, inabidi aje mfukoni wazi. Lakini Mungu anataka ufanye jambo wapendwa. Yaani hata kama Mungu wetu anavyo vingi, lakini kuna namna sisi inabidi tumshawishi atende kwetu. Kuna namna sisi tufanye ili ya kwamba tumwagie hizo baraka. Hatutatingwa kusema Mungu amesema atafunga madirisha mbingu, atatumwagia baraka na malango ya mbingu yatakuwa wazi. Oh, kweli atakuwa wazi kwa wanaogusa batani za msingi.
Amen.
Usipotoa mpendwa, nisikutani. Mafanikio wewe tutayasikia tu. Tutaendelea kutiana moyo. Mbinguni tutaenda. Alafu bahati mbaya hata mbinguni hatuendi. Tutatishiana maombi, maombi, maombi. Watu mtaomba mpaka mnakondeana. Hali mbaya. Kama hamna chakula. Mfungo, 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 mfungo. Kwa lesi, kwa lesi. Ramadhani, Ramadhani. Oh, Ramadhani. Tafuta, muombe Mungu.
Alafu sikiliza maelekezo. Hata kama huna kitu, nenda katafute Bwana akikwambia. Nenda kapambane. Akikwambia nataka utoe 100,000 ili ya kwamba upate mtaji, usione shida. Wewe umepata 100,000, kabla hujaanza mtaji peleka. Sema Bwana, wewe uliyesema ninaleta, wewe unajua utafanyaje. Sasa mwingine amejisha 100,000 hii ya mtaji, baba ameshikilia hapo. Hata Mungu angesema toa hii 100,000, baba we, yaani utapiga na viboko, atakwambia hela sasa. Anayemwambia ni yeye aliyemuomba Mungu, ninaomba hela, nipe fedha. Mungu amempa, ameenda kupambana, anataka ale mwenyewe. Oh, sahau mtu wa Mungu. Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Kutoa sadaka wakati ambapo Mungu anakuhitaji utoe. Wewe hata kama moyo unauma, toa. Mungu anajua namna gani anafanya. Mungu anajua namna gani anatengeneza. Na ndio maana Mungu anafika sema anatangaza baraka kwa Ibrahim. Yaani wapendwa, tusichukulie tu Ibrahim kirahisi. Ibrahim alikuwa amejisacrifice kwenye hilo eneo. Na ndio maana 100%, 50% maombi ya Ibrahim yalijibiwa kwa sadaka. Lakini sisi tunatiana moyo. Vipi tuwe tunaogopa au? Tuwe tunaogopa. Ah, bwana. Ila itabidi tujitahidi tu. Itabidi tujikaze. Tuwe tunawaambia. Kwa sababu tusipoambia mtaangamia. Tusipoambia mtapotea. Baadaye mtaona ni heri mwende mkatoe kafara za watoto wenu, kumbe kwa Mungu ungetoa sadaka ungebarikiwa. Ungefanikiwa. Sasa sijui bora lipi. Unaanza kuishi maisha ya mateso ya kukimbizana, kumbe Mungu angekubariki, ungeongezeka kubarikiwa. Na Mungu akubariki tu mara moja, anakubariki na zaidi ya kukubariki. Ndio maana amesema nitakubariki, nitakuzidisha, sijui uzao wako, kila kitu kitabarikiwa. Wewe tumia mafungu yote. Soma vitabu vyote ambavyo unavijua vya ahadi za Mungu juu ya baraka. Kasome vyote, umueleze Mungu. Kama haujagusa batani ya msingi, utakesha. Sinyi walokole mnapenda kukalili vifungu. Kumbukumbu la Torati 28, utanibariki mchini, utanibariki niingiapo, utanibariki nitokapo, utabariki kapu la kapu la unga wangu, utabariki kapu la kukandia unga, unabariki Yesu na mifugo yangu. Wewe tiririka vyote. Alafu Mungu ukitoka anakuambia mzee, nahitaji. Mungu anavyo vingi. Alafu Mungu ndiye aliyekupa hivyo vyote. Alafu tena unampiga chenga huyo. Mimi naomba niishie leo hivi. Yesu abariki sana. Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Msiniogope nikisema sadaka. Mimi nakufundisha, maamuzi ni ya kwako. Hata mganga wa kienyeji huwa anasema bwana, toa sadaka. Toa nini? Toa mtoto unayempenda. Ukizingua ni wewe nenda. Hasara inakuwa ya nani?
Kwako.
Eh?
Kwako.
Ya kwako, sio mganga. Eh? Unarudi tena na jamaa akiona umeenda alafu umekimbia ndio anakutafuta kwenye network anakukazia vyuma. Unaishia tu kupata jerojero. Sasa yani majamaa wana roho mbaya kweli wale. Yaani nina mtoto mmoja wanataka huyo huyo. Hey. Kuna majitu mzee amejifunga huko duniani. Wewe usione watu wanamiliki leo vitu. Kuna nguvu ambayo inawafanya wamiliki. Kuna namna ambavyo wanafanya. Sisi tumekaa tunaona ni kawaida. Wote sasa yule anajenga na ndio tumetiwa. Mijengo inainuka, mijengo inainuka. Magari yanaongezeka. Wewe watu wenzenu wameshafunga akili, wakiambiwa sadaka hawacheleweshi. Wakinga sasa wamekuwa wengi na Wachaga nao wamekuwa wakinga. Na wewe nao wamekuwa wakinga. Yaani hawacheleweshi kwenye swala kutoa sadaka chapu kwa haraka. Kisa tu mwingine anataka heshima anaye au doni hapa mjini. Mzee unapenda kutembea mdogo mdogo mpaka mjini. Nataka uonekane doni. Na muonekano wako wa kidonidoni huo mzee, hutaki udharaulike bwana. Unaona bora upige tu moja maisha yaendelee. Lakini wekeza kwa Mungu ili akufanikishe. Hata unapofanikiwa hauna shida. Sasa unafanikiwa unaanza kuwanyima hata wazazi wako wakikwambia sukari unaanza kupiga mahesabu sukari yenyewe itolee tu.